Katika ujumbe.
Our topic is marks
Ujumbe wetu ni hili: hisabati
or marks or scores
oh, alama
of gospel subjects.
za somo za Injili.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
As I told you, in school, there are different kinds of subjects.
Jinsi nilivyowaambia pale shuleni, kuna aina tofauti tofauti za masomo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But for you to go to another class,
Lakini wewe ndiposa ukaweza kwenda katika darasa lingine, unastahili ufanye vyema,
you are supposed to do well. Whether your parent is the headmaster
iwe kwamba mwalimu mkuu ni mzazi wako
or your parent is a lecturer,
ama mzazi wako ni mwalimu wa chuo kikuu, ninakwambia
I'm telling you, for you to be promoted to another school,
ili ukaweze kuingia katika darasa lingine lazima upite mtihani, sawa sawa na kanisa.
you must pass it. Exactly also in the church. Even if your father is an evangelist,
Hata kama baba yako ni mwinjilisti,
you are coming from Reinhard Bonnke's family.
unakuja katika familia ya Reinhard Bonnke,
God is not going to favor you because of Reinhard Bonnke.
Mungu hata kuhurumia kwa sababu ya hiyo familia.
For you to be promoted,
Ili ukaweze kuweka katika kiwango kingine,
you must pass exam yourself.
lazima upite mtihani wewe mwenyewe, sio baba yako, sio mandugu zako, sio mchungaji wako, wewe mwenyewe.
Not your father, not your cousin, not your pastor, you personally. The same thing in the gospel.
Sawa sawa na Injili kuna somo tofauti tofauti.
There are also subjects. I told you there are subjects.
Niliwaambia kwamba kuna somo,
We have a subject called fornication.
kuna somo ambalo linaitwa usherati,
We have a subject called hatred.
kuna somo ambalo linaitwa chuki,
And you also have a subject called love.
na pia kuna somo ambalo linaitwa upendo,
And another one called humility.
na ingine inaitwa unyenyekevu.
Yes, Jesus.
Bwana asifiwe.
We have another one, self-control.
Kuna somo lingine ambalo linaitwa kuwa na kiasi, pia ni somo.
It's also a lesson. Now we want to check in this church called Ephesus Church.
Sasa tunataka tuangalie katika kanisa la Waefeso.
And we want to see the subject they did well.
Tunataka tuangalie somo ambao walifanya vyema na Bwana akawapongeza na akawaambia hata songa mbele tena.
And God congratulated them. And he told them, in fact, improve again. But there's another subject that they failed.
Lakini kuna somo ambayo walianguka.
And how did God respond to them?
Na sasa jinsi gani Mungu aliwaongelesha?
Now, Ephesians, this way we are reading the book of Revelation chapter 2.
Tunasoma katika Ufunuo 2.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
We are reading it from verse 2
Tunasoma kuanzia mstari wake wa pili hadi mstari wa 6.
up to verse 6. The Bible says here, I know what you have done. I know how hard you have worked and how patient you have been. I know that you cannot tolerate evil people and that you have tested those who say they are apostles but are not. And you have found out that they are liars. You are patient. You have suffered for my sake, perfect, and you have not given up. But this is what I have against you. You have not loved me now as you did first. There you failed. Now 5. Think how you have fallen. Turn from your sins and do what you did first. If you don't turn from your sins, I will come to you and take your lampstand from its place. But this is what I have in your favor. You hate the Nicolaitans, what they do, as much as I hate them.
Nitasoma kwa Kiswahili. Biblia inasema, najua mambo yako yote, najua bidii yako na uvumilivu wako. Najua kwamba huwezi kuwavumilia watu waovu na kwamba umewapima wale wanaojisemea kuwa mitume na kumbe sio, ukagundua kwamba ni waongo. Wewe unayo saburi, umestahimili tabu nyingi kwa ajili ya jina langu, wala hukuvunjika moyo. Lakini ninalo jambo moja dhidi yako, wewe hunipendi tena sasa kama pale awali. Basi pakumbuke pale ulipokuwa kabla ya kuanguka, ukatubu na kufanya kama ulivyofanya pale awali. La sivyo, naja kwako na kukiondoa kinara chako cha taa mahali pale. Lakini nakusifu juu ya kitu kimoja, Wewe unachukia wanavyotenda, lakini nakusifu juu ya kitu kimoja. Wewe unayachukia wanayoyatenda Wanikolai kama ninavyochukia mimi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, marks of the gospel subjects.
Sasa alama za somo za Injili.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
In school, we can do maths, all of us.
Pale shuleni tunaweza fanya hisabati sisi sote,
Maths was 10, there were 10 questions.
ya kwamba hisabati ilikuwa ni maswali 10
Another one will get all of them.
na ingine utapata vyote.
According to the world, he has got an A.
Kulingana na dunia amepata A.
Another one will get 80.
Mwingine atapata 80.
According to the world, he's having a B.
Kulingana na dunia amepata B.
Another one will get 60.
Mwingine atapata 60.
He will be getting a C.
Atakuwa anapata cha.
Another one will be landing at 30.
Mwingine atakuwa anaangukia hapa 30.
He's getting a D.
Atakuwa anapata D.
Another one will get 3.
Mwingine atapata 3.
He is having an E.
Atakuwa amepata E.
The way I got.
Jinsi nilipata.
I landed at 3
Mimi nilianguka kwa 3 katika hisabati.
in mathematics. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Hallelujah.
But now we have done maths, all of us.
Lakini sasa sisi sote tumefanya hisabati.
But not all of us have qualified.
Lakini sio wote ambao wamehitimu.
Another one who got an A.
Yule mwingine aliyepata A.
Another one is getting an E.
Mwingine anapata E.
In the same subject.
Katika somo moja ile.
Also in the gospel.
Hata katika injili pia.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When a subject of fornication comes,
Wakati somo la usherati na ukahaba inakuja,
you have not slept with any girl the whole year.
haujalala na mke yeyote mwaka mzima, lakini umekuwa ukifuatilia pornography kwa simu.
But you have been watching pornography. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You say, I have not slept with any girl.
Unasema mimi sijalala na dada yeyote.
But when you see a lady who was built at lunchtime according to the people of the world,
Lakini ukiona msichana ambaye aliumbwa masaa za mchana akitembea,
you start appetizing her.
unaanza kummezea mate.
Also, you are in fornication.
Hapo pia uko katika usherati.
The one who slept with the lady,
Yule aliyelala na yule mwanadada, Yule alianguka, Alipata E.
that one failed. He got an E. But there's another one who is watching pornography.
Lakini kuna yule ambaye anafuatilia picha za pornography.
He's also in the same class.
Yeye pia yuko katika hiyo somo.
But he's getting a C plus.
Yeye anapata cha kujumuisha.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
All of us, we are in the same class.
Wote tuko katika darasa moja.
Another one in the same class, wearing a very good clothes.
Mwingine ako katika hiyo somo, Anavalia mavazi mema.
When he stand at that door, when you look at that door, you start seeing Mount Kenya and Mount Kilimanjaro.
Anaposimama pale mlangoni, unapoangalia mlango, Unaanza kuona maumbile za milima.
That one is also having a D plus.
Hiyo pia kuna D kujumuisha.
In the same subject called fornication.
Sawa sawa katika ile somo moja ya ukahaba.
Praise Jesus.
Hallelujah.
So all of us, we are in gospel subjects
Sisi sote tuko katika masomo ya Injili tukiwa na alama tofauti tofauti.
with different marks. But now, according to God, He does not want you to get C plus.
Lakini kulingana na Mungu, hataki ukaweze kupata C ya kujumuisha.
According to the world, when you get C plus,
Kulingana na dunia, unapopata alama ya cha kujumuisha,
you can be promoted to another class.
unaweza enda darasa lingine.
But according to the gospel now, if you get C plus, because you have been watching pornography,
Lakini kulingana na Injili sasa, unapopata cha kujumuisha, kwa sababu umekuwa ukifuatilia pornography, wewe hautaenda mbinguni.
you are not entering heaven. Praise Jesus.
Hallelujah.
And the same person who slept with another lady
Na huyo huyo mtu aliyelala na mwanadada mwingine ambaye alipata E katika ukahaba,
who got an E in fornication, you are landing in the same school with him.
wewe pia unaangukia pale jehanamu pamoja na yule.
That one is according to the world now.
Hiyo ni kulingana na dunia sasa.
But when we come to the gospel, things are very different.
Tunapokuja kwa Injili, mambo ni tofauti.
Even if you get it B plus in fornication,
Hata kama umepata baya kujumuisha katika ukahaba, umefanya kila kitu vyema,
you have been doing everything good. But there is a cloth you can wear.
lakini kuna nguo unaweza vaa.
As pastor said, and you are a man.
Na wakati
Pastor said you are a man.
na jinsi mchungaji alisema wewe ni mwanaume, kama mimi nayehubiri hapa,
Like me preaching here. You wore a certain cloth.
unavalia nguo fulani.
When you stand here, we start seeing your batteries.
Unaposimama hapa, tunaanza kuona betri zako.
You have an A in fornication.
Wewe uko na A katika ukahaba.
Even you, you are not entering heaven.
Hata wewe pia huendi mbinguni.
Because for you to enter heaven, you must go all of it.
Kwa sababu ndiposa uende mbinguni, lazima upate yote.
Because many people today, they say, me, I have not done like the other person.
Kwa sababu watu wengi leo wanasema mimi sijafanya kama mwingine.
The other person, in 1 year, he has married 5 wives.
Yule mwingine kwa mwaka mmoja ameoa wake watano.
So you say, I was only slashed in December.
Sasa unasema mimi nilifyeka tu Disemba tarehe 25 peke yake.
Only 25th. And that one, even Jesus was being born.
Lakini amen. Lakini hata hiyo Yesu pia alikuwa anazaliwa.
Now you start comforting yourself because you did once.
Sasa unaanza kujifariji kwa sababu wewe ulifanya tu mara moja na mwingine ameoa wanawake watano.
Another one has married 5. So you comfort yourself,
Sasa unajifariji ukisema mimi ni bora kuliko yule mwingine.
say, I am better than him. Now, according to this church, Jesus is praising this church, telling this church, in the fornication you have got an A.
Kulingana na hili kanisa, Yesu anasifu hiyo kanisa akiambia kanisa, katika ukahaba mmepata A, katika chuki mmepita mtihani, lakini inapofika katika matoleo wewe unapata alama ya mwisho.
In hatred you have got an A. But when it comes to giving, you are getting E. Why?
Kwa nini?
Even here, many lessons that you have been taught here,
Hata hapa somo mingi ambazo zimefundishwa hapa,
we have some people who are doing better in some lessons.
kuna watu wengine ambao wanafanya vizuri katika somo fulani, hata wanaposimama
Even if they stand, you will say this one is doing better in this subject.
utasema huyu anafanya vizuri katika hili somo, lakini katika somo lingine huyo ni mtu mwovu zaidi.
But in another subject, very poor person. The way our pastor Caleb has said,
Jinsi mchungaji Caleb amesema,
maybe you are doing good in chemistry.
huenda unafanya vyema katika kemia, unafanya vyema zaidi, lakini inapokuja katika Kiingereza wewe unafanya mbovu.
You are doing very well. But when it comes to English, you are doing very bad. You start saying, when the car was beating the corner,
Unaanza kusema wakati gari ilikuwa inapiga kona, ikipiga kona,
beating the corner, the football of the motor car did poor.
ya kwamba mpira ya gari ilikuwa inafanya vibaya.
It's English.
Pia ni Kiingereza tu, lakini kulingana na dunia, mpendo umepata E.
But according to the world, my friend, you have gotten an E. It is not English, that one.
Hiyo sio Kiingereza hiyo.
There is a way you are supposed to address it.
Kuna njia ya kueleza hata kwa injili pia.
Even in the gospel also, we are also in subject.
Pia tuko katika somo.
Don't do good in giving,
Usifanye vyema katika matoleo alafu uanguke katika masengenyo.
but fail in gossiping. Ensure all these subjects you are doing better.
Hakikisha somo zote unafanya vyema.
That's why Jesus is telling this church,
Ndio maana Yesu anaambia hili kanisa, nataka nikaweze kusifu hili kanisa.
I want to praise this church. Now, Jesus is saying to the church of Ephesus, you cannot tolerate evil pastors.
Na anasema katika kanisa la Waefeso, nyinyi hamwezi kaa na wachungaji waovu.
Even Believe and Obey here.
Hata hapa Believe and Obey
They cannot allow a fake pastor in this church,
hawawezi ruhusu yule mchungaji mkora katika hili kanisa, hata tu kusikiza ujumbe wake.
even to listen to his message. People who are here, they are very keen with the message they listen to.
Wale ambao wako hapa ni watu waangalifu sana na injili ambao wanasikiliza.
So any preacher who lands here to preach,
Kwa hivyo kila mchungaji ambaye anaingia hapa kuhubiri, ikiwa wewe ni mchungaji mkora na unaingia katika haya madhabahu,
if you are a fake preacher and you land on this altar, you will come out after you have been saved.
utaondoka hapa kama tayari umekombolewa.
People who are here, they will skin you.
Wale ambao wako hapa watakutoa ngozi
In this church here, people are very keen with the fake gospel.
katika hili kanisa. Watu ni waangalifu sana katika injili potofu.
And even Jesus told the church of Ephesus,
Na hata Yesu akaambia kanisa la Waefeso, nyinyi watu ni watu wazuri,
you people, you are serious. You cannot allow any fake message.
hamwezi ruhusu ujumbe bandia.
Believe and Obey at Kayole.
Believe and Obey Kayole ni watu makinifu zaidi.
They are very serious. When you land here and you are fake,
Unapoingia hapo ukiwa wewe ni mtu bandia, utatoroka.
you will run away. And if you remain here, you will have to change your behavior.
Na ikiwa utakaa hapa, lazima utabadilisha tabia zako.
You must become original here.
Lazima ukue kiumbe kenyewe ama thabiti.
Now, here, Jesus praised that church.
Hapa Yesu anasifu kanisa, na tena anasema hiyo kanisa, nyinyi watu mmekuwa watu watulivu, nyinyi mmevumilia, mmeteseka kwa ajili yangu.
And he said that church, you people, you have been patient. You have endured. You have suffered for my sake. You are very much devoted to the gospel.
Nyinyi ni watu ambao wamejitolea kwa injili, nyinyi ni watu wazuri.
Very good people. Jesus praised them on the good things they did.
Yesu akawasifu kwa mambo mema waliyoyatenda.
The same thing here.
Sawa na hapa.
I want to praise this church.
Nataka nikasifu hili kanisa.
Since I started evangelism, I was having a burden.
Tangu nianze uinjilisti, nilikuwa na mzigo.
Praise Jesus.
Haleluya.
Having a burden on how the church is supposed to run,
Nikiwa na mzigo jinsi kanisa inafaa kuendelezwa,
on how evangelism is supposed to run without me.
kwa jinsi uinjilisti inaweza endelezwa pasipo mimi.
Because before, I was burdened,
Kwa sababu pale awali nilikuwa nalemewa na mizigo, nikibeba kanisa na uinjilisti.
carrying the church and evangelism. In case I am falling down,
Ikiwa kwa ghafla nitaanguka, hakuna yule atakayenikemea, hakuna atakayeniinua, kwa sababu kila mtu ananitegemea.
no one can rebuke me. No one can come and raise me up. Because everyone is depending on me. It was a burden.
Ilikuwa ni mzigo, lakini nilipoingia hapa Kayole nikawa nimefurahia sana.
But when I landed at Kayole, I was very much pleased. The people who I received,
Wale ambao niliwapokea, hao watu walinikaribisha
these people, they welcomed me. And I shared them what God told me.
na nikashiriki nao kile Bwana aliniambia, na wakasikiza na wakasema, wewe weka macho utajionea.
They listened. And they said, you stay tuned. You will see. And today, I am not burdened.
Na leo mimi sina mizigo.
Even if I go to Korea, I will not go to Korea looking behind for Kayole.
Hata kama nitaenda kule Korea, sitaenda Korea nikitazama Kayole, kwa sababu ninajua kuna watu hapa ambao wataendelea na Injili hata pasipo mimi.
Because I know there are people here that they will continue with this gospel even without me. That is the church we want.
Hiyo ndio kanisa ambayo tunahitaji, sio kanisa wakati mchungaji hayupo watu wanaleta mzaha.
Not a church. If the pastor is not there, people, they bring jokes. Not a church.
Sio kanisa ya kwamba ni ya mchungaji, sio hivyo.
It is for the pastor. It is not like that one. That it was like to me like that before.
Kwangu mimi ilikuwa hivyo pale awali, nilikuwa nashughulika mpendwa, na kichwa ilikuwa inauma, lakini sasa
I was operating, my friend. But this head was aching. But now, I am very much happy when I just watch things happening.
niko na furaha tele ninapoona mambo yakiendelea, kwa sababu imenichukua muda.
Because now it has taken me time. I want to assure you, a time like 12 years,
Nataka nikuhakikishie, wakati kama muda wa miaka 12
waiting for something like this to happen.
tukingoja kitu kama hili litendeke, ijapokuwa Bwana aliniahidi kuna wakati utafika nitakuletea watu ambao watasimama kwenye pengo.
Even though God has promised me, a day will reach, I will bring you people who will stand in that gap. This church has stood in that gap.
Kanisa imesimama kwenye pengo.
Praise Jesus. And there's another thing also God assured me.
Haleluya. Na kuna kitu kingine Bwana alinihakikishia, kwa sababu pale awali ilikuwa ni mimi niongoze kila kitu.
Because before, it was me to lead everything. If I say we are not going for evangelism,
Nikisema tutaenda kwenye uinjilisti, tunalala, hakuna mtu ambaye anaweza niamsha.
we sleep there. No one can come and wake me. But now here, I am very much happy.
Lakini sasa hapa niko na furaha zaidi.
There are some people, they come and take the speakers and go and preach.
Kuna watu ambao wanaondoa maspika wanaenda kuhubiri hata pasipo mimi, na wanahubiri vyema, wanaifanyia Yesu Kristo.
Even without me. And they preach very well. They are doing it for Jesus. If I am cheating, our brother Robert Good News is here.
Ikiwa mimi nadanganya, kuna ndugu yangu Robert ako hapa, anaweza waambia.
He can tell you if I'm cheating.
Anaweza waambia ikiwa ninadanganya.
I was with him.
Nilikuwa na yeye, anajua kila kitu tumepitia.
He know everything we have gone through. But now here, some people like Baldwin and Caleb,
Lakini sasa hapa sawa sawa, watu kama Caleb na Baldwin wananifurahisha sana.
they please me very much. When they want to go to evangelism, they just welcome you.
Wanapoenda katika uinjilisti,
We are a certain place.
hao wanakukaribisha tu, tuko mahali fulani.
Even if you don't go,
Hata kama usipoenda, wewe utaona ukihubiri.
you will see them preaching. These are the people we want.
Hawa ndio watu tunawahitaji.
These are the people God promised me.
Hawa ndio wale ambao Bwana alituahidi.
I have come to find them at Kayole
Nimekuja kuwapata hapa Kayole kwa muda wa miaka 12, miaka 10, miaka 8.
for 12 years, 10 years, 8 years. Are you going to wait for 8 years?
Je, wewe utangoja kwa miaka 8?
You must be patient.
Lazima uwe mtulivu.
Praise Jesus.
Haleluya.
That's why in this church now, this church where it has reached,
Ndio maana katika hili kanisa sasa, mahali hii kanisa imefika,
it can run without any person.
inaweza endelezwa pasipo mtu yeyote hapa.
Even if me, a pastor, and Steve will come out,
Hata kama mimi na mchungaji na mwinjilisti hatuko hapa, mnastahili kuendeleza kanisa, kwa sababu ni watatu tu ndio wametoka, lakini watu 40 wamesalia.
you are supposed to run this church. Because it's only 3 people who have come out. But 40 people that remain. You are powerful than the 3 people.
Nyinyi mko na nguvu kuliko wale watatu.
If you cannot run, then I will group you like liars.
Ikiwa hamwezi endeleza, basi nitawaweka katika kikundi cha waongo na wakora.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Because a one person can run a company of 90 people.
Kwa sababu mtu mmoja anaweza simamia kampuni ya watu 90.
And the company is doing very well.
Na kampuni inafanya vyema.
The same person, give him a church of 15 people.
Huyo huyo mtu mmoja, ukimpatia kanisa la watu 15, huyo mtu anatoroka mbio.
The person is running away.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, God has blessed this church
Bwana amesifu hili kanisa kwa vitu ambavyo wamefanya vyema,
for the things that have done good. The things that Kayole you have done good, may God give you all the things you need.
vitu ambavyo wamefanya vyema hapa Kayole, Mungu akaweze kuwatendea mema, kwa sababu Bwana mwenyewe amesema hamjaanguka kwa kila kitu.
Because God himself has said, you have not failed in all things. There are some things you have done good.
Kuna vitu vingine mmetenda vyema.
For example, when you are doing this construction, the people who are here, they can witness.
Kwa mfano, tulipokuwa tunafanya mjengo, wale ambao walikuwa hapa wanaweza shuhudia.
The people who stood up to build this church,
Wale ambao walisimamia mjengo wa hili kanisa
they were Steve Felix and other people.
walikuwa Steve Felix na watu wengine, na walifanya vyema zaidi.
And they did it perfectly. Even now we can sit inside and praise Jesus.
Hata zaidi tunaweza kalia hapa ndani na tumsifu Mungu.
The people who did it, they came at 11th hour.
Wale ambao walifanya walikuja katika wakati masaa ya 11, masaa ya 11, na wakaifanya pasipo mimi.
11th hour. And they did it without me. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
These are the people we want.
Hao ndio watu na wahitaji.
For the things you have done good,
Kwa vitu ambavyo mmetenda vyema, muendelee kutenda mema.
continue doing good. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now God is telling this church, I praise you for all the things you have done.
Bwana anaambia hili kanisa, ninawasifu kwa kila kitu mmefanya vyema, lakini anakuja tena akiwaambia
But it's now coming again, telling them, you have gotten a very good marks.
mmepata alama bora zaidi, lakini kuna somo moja,
But there's one subject. One subject you are failing.
mnaanguka.
Personal devotion.
Kujitolea kibinafsi, kujitolea kibinafsi.
Personal devotion. You are not doing it as before.
Hamuifanyi jinsi mlikuwa mnafanya awali.
Before, you could come very early.
Pale awali mungekuja asubuhi na mapema.
Before, you could come for kesha.
Pale awali mungekuja katika mikesha.
Before, you could come for fellowship.
Pale awali mungekuja katika ushirika.
Before, you could go for evangelism.
Awali pale mungeenda katika uinjilisti.
But now, you have settled down.
Lakini sasa mumetulia, mumelala, mumetulia kwa sababu Bwana ametenda.
You have relaxed. Because God has done it. Now the prophecy has been fulfilled.
Sasa maono yametimia.
Now you are just swimming in the prophecy.
Sasa mnaogelea tu ndani ya maono.
Now you have become lazy.
Sasa mmekuwa waovu kama watu wa Kayole hapa.
Like the people of Kayole here. They are disturbing leaders all the time.
Wanasumbua viongozi kila wakati.
When it comes to giving, God has blessed them.
Inapokuja katika matoleo, Bwana amewabariki.
But when it comes to giving, this is why you are failing.
Lakini inapokuja katika matoleo, hapa ndio mahali mnaangukia.
You want the preachers to remind you.
Mnataka wachungaji wawakumbushe, hapo mmeanguka.
There you have failed. All the time you are disturbing our brother Eric.
Kila wakati mnasumbua ndugu yetu Eriko, akikuja hapa akiwa anawakumbusha, hapo mnastahili kurekebisha.
So to come here, to keep on reminding you. There you need to correct. When it comes to giving, we are not doing it for Pastor Felix.
Inapokuja katika matoleo, hatuifanyii mchungaji wetu Felix, hatufanyii viongozi, tunamfanyia Mungu mwenyewe.
We are not doing it for the leaders. We are doing it for God himself. Don't wait for the leaders to keep on pushing you.
Usingoje viongozi wawe wakikusukuma sukuma.
We are supposed to offer.
Unastahili kutoa matoleo, unastahili kufanya hili na kile.
We are supposed to do this and do this. There, go and check.
Hapo nenda ukaweza kushughulikia.
We need the people.
Tunahitaji watu wanapokuja hapa na wanakuja na kipaza sauti hapa, wanaangalia, wanapata kuna battery, wanakimbia kule jijini, wanaleta battery ya mwezi mzima.
When they come here and they come at the microphone here, they see that the batteries are not here. They go to town, they bring the batteries for 1 month. We need the people.
Tunahitaji watu wanapokuja hapa wanaangalia vitambaa, imekuwa hapa mwaka mzima, tunastahili kubadilisha.
When they come here, they see this curtain. It has been here for 1 year. We need to change it. They go to Eastleigh.
Wanaingia pale Eastleigh, wanakuja na ingine.
They come with another one. We need another person.
Tunahitaji mtu mwingine.
We have been having this altar for 2 years now.
Tumekuwa na hii altar, hii pulpit miaka miwili, tunastahili tuitupe nje, tulete ingine nzuri.
We need to throw it out and bring another one. The world is developing.
Dunia inaongezeka
Technology is on the higher level.
na vitu vinaendelea, lakini kanisa inabakia mahali pale imekwama.
But the church is remaining stagnant. We need to correct it there.
Tunastahili tubadilishe pale, tunastahili turekebishe kila wakati.
We need also to correct all the time. Saturday come for practice.
Siku ya Jumamosi nakuja katika mazoezi, Jumapili tunastahili kuja mapema.
And now Sunday, you need to come very early. This is nonsense.
Hii ni upumbavu, sio haki kwa mhubiri kila wakati awe anakuambia
It is not right for a preacher all the time to be telling you, Sunday we are going to start the service at this time.
ya kwamba Jumapili tunaanza ibada saa 3, ya kwamba tafadhali kuja mapema.
Please try to come early. But at your work, this pastor does not remind you.
Lakini mahali pako pa kazi huyu mchungaji akukumbushe, hapo tunaanguka.
There we are failing, please. We need to correct it there.
Tunastahili turekebishe pale, katika ile sehemu ambayo tunaangukia tunarekebisha.
On the area we are failing, we correct it. Now, this is what Jesus told this church.
Hii ndio kile Bwana anaambia hili kanisa, Msiporekebisha,
If you don't correct, I will come and terminate what I said.
nitakuja na nifute yale niliyosema.
God can promise you to get a car.
Bwana anaweza kuahidi kupata gari.
Don't sit there swimming in sin
Usikae chini ukiogelea kwenye dhambi na useme, nilionyeshwa nikiendesha.
and say, "I saw when I'm driving." That prophecy, it will come to pass.
Huo unabii utakuja kutimia.
And you are swimming in sin.
Na unaogelea kwa dhambi.
God will come and terminate that prophecy
Bwana atakuja akaweze kufuta huo unabii
and give to someone who is obedient.
na patie yule mtiifu.
The prophecy will be have continued.
Unabii ungeendelea.
The problem is you.
Tatizo ni wewe.
You refused.
Ulikataa na ukaasi.
You disobeyed. But if you have decided to say, "This is the where I have failed,"
Lakini ikiwa umeamua na kusema kwamba hapa ndio mahali nimeangukia, na uko tayari kurekebisha, Bwana yuko tayari kukusamehe.
and you are ready to correct, God is here to forgive you. It doesn't matter how much abortion you have done.
Haijalishi umeavya mimba ngapi.
It doesn't matter how much evil wicked things you have done.
Haijalishi umefanya vitu ngapi viovu, lakini yuko tayari kukusamehe.
But He is ready to forgive you. I want to conclude.
Nataka nimalize.
In this subjects of gospel,
Katika hili somo la Injili, ni somo gani unaangukia?
which subject are you failing? It is very bad.
Ni mbaya zaidi.
All subjects you are failing.
Kila somo wewe unaanguka.
If it comes to fornication, you are failing.
Inapokuja kwa ukahaba wewe unaanguka.
Cheating, you are failing.
Kwa uongo wewe unaanguka.
Hatred, you are failing.
Kwa chuki wewe unaanguka.
Gossip, you are failing.
Masengenyo unaanguka.
At least pass 8 exam
Angalau pita katika somo 8 na uanguke kwa somo 2.
and fail 2. And the 2 that you have failed, you don't comfort yourself.
Na kwa hizi 2 ambazo unaanguka, usijifariji, unazishughulikia kila wakati.
You work on them. But in class, you can get a certain subject A, another one A, the rest D.
Lakini pale darasani unaweza pata somo lingine A, ingine A, zingine unapata D.
Then you cannot be promoted.
Alafu sasa huwezi enda katika darasa lingine.
You will not be promoted because you got an English A,
Hautapandishwa kwa sababu ulipata Kiingereza E,
and then in the maths you get E, then you fail, then you come up with it saying, "This English I got A.
alafu hisabati umepata E, alafu unaanguka, alafu unakuja na Kiingereza ukisema hapa nilipita mtihani, uniweke katika darasa lingine.
Promote me to another class." It doesn't work that way.
Haifanyi kazi hivyo.
There's a standard that a school has raised.
Kuna kiwango ambayo shule imeweka.
For you to be promoted,
Ndiposa ukaweze kuweka katika darasa lingine,
you need to achieve a certain marks.
lazima ufike katika alama fulani.
If you will not, you will not be promoted.
Ikiwa hautafaulu, wewe hautapelekwa katika darasa lingine.
In this subject of the gospel here, which subject are you failing?
Katika somo la Injili, ni somo gani unaanguka?
And in that subject, what marks are you getting?
Na katika ile somo unapata alama ngapi?
If you are getting E plus in mathematics,
Ikiwa unapata E kujumuisha kwa hisabati,
and the same E in gossip,
na tena hiyo E unapata katika masengenyo,
and you are passing history,
na unapita somo la historia,
and you are failing CRE,
na unaanguka somo la dini, hii ni hatari zaidi.
this one is very dangerous. You are passing history,
We unapita historia ambayo iko kinyume na Kristo, na wanakuambia
which is antichrist. They tell you a human being was like a monkey.
ya kwamba binadamu walikuwa nyani.
These people, they deceived us.
Hao watu walidanganya.
Praise Jesus.
Hallelujah.
You pass that subject, but the CRE you are failing.
Hiyo somo nayo unapita, lakini somo ya dini unaanguka.
This is very dangerous.
Hii ni hatari zaidi.
It is better you fail history, but you pass CRE.
Ni afadhali uanguke historia alafu upite somo la dini.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Even here, everyone who is here, check every subject that has been taught here.
Hata hapa, mtu yeyote ambaye yuko hapa, hebu angalia kila somo ambaye amefundishwa hapa, ni alama ngapi unapata?
What marks are you getting? And have you passed?
Na je, umepita?
If not, work on it.
Na ikiwa hujapita, ishughulikie.
May God bless you.
Bwana awabariki. Inuka.